Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina binicmati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam. Wassalatu wassalamu ala sayyidi lanam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khair. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu hiki cha Utamu wa Ndoa. Leo insha Allah tutaanza rasmi kuzungumzia wasailu tamiyati lhubbi au wasailu tamiyati lhubbi lizaujaini, vitu vya kuendeleza, vya kustawisha upendo, vitu vya kustawisha mapenzi kati ya mume na mke. Inna man arada ziyadata rasi mali yabhathu an wasaili litamiyati wa ziyadati. Inna man arada ziyadata rasi mali yabhathu an wasaili litamiyatihi wa ziyadatihi. Mtu ambaye anataka kuongeza rasilimali yake, yani mtaji wake, kama ni mfanya biashara anataka kuongeza mtaji wake ili biashara ipate kuendelea zaidi, anachotakiwa afanye ni nini? Anachotakiwa kufanya ni kwamba yabhathu an wasaili litamiyatihi wa ziyadatihi, anatakiwa atafute vitu atafute vitu ambavyo vitaistawisha ile biashara yake na kuiongeza. Yani kwamba na mtaji utakuwa ni mkubwa, atanunua hiki na kile na kile. Kama vitu ni vichache, basi atazidi kupanua biashara yake. Hal kadhalika waman arada tamiyata almawadda walmahabba alayhi albahthu an wasaili munasiba wasanadhkuru ba'dhan min hadhihi alwasail. Na mtu kama anataka kuongeza upendo na mahaba nyumbani kwake, basi ni wajibu wake na yeye kutafuta vitu ambavyo vitakuwa ni munasibu, ni munasibu na kuongeza ule upendo wake na mahaba yake katika nyumba yake. Wasanadhkuru ba'dhan min hadhihi alwasail, tutataja baadhi ya vitu. Hatuwezi tukataja vyote tukavimaliza, lakini tutataja baadhi ya vitu ambavyo mtu ukivifanya basi utaongeza upendo katika nyumba yako. Naam, kitu cha kwanza, tabadulul hadaya hatta wa in kana ramzia, kubadilishana zawadi. Mara mume kaleta zawadi, mke naye kaleta zawadi. Zawadi za mume huwa mara nyingi zatoka nje na zawadi za mke zatoka pale pale ndani. Nadhani haya yanaeleweka. Mume akitoka huko akisafiri, basi akija mara kwa mara katika safari zake au akitoka nje akirudi, basi anakuwa na zawadi anamletea mke wake, na mke naye amuandalia mumewe zawadi. Zawadi yake masdaruha, yani mahala pa kupatikana kwake ni pale pale katika nyumba. Lau kama atasafiri, basi inshallah huko atakakokwenda basi atakumbuka kwamba kuna mume wangu ataka zawadi, atamletea zawadi. Lakini huwa zawadi za kina mama nyingi pale pale nyumbani, kuna zawadi nyingi sana za kumpa mumeo.
Lakini watu ndio wamejisahau. Kwa hiyo alhadiya au alhadaya min wasaili litamiyati lhubi walmawadda baina zawjain. Zawadi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta upendo na mahaba kati ya watu wawili. Kwa hiyo zawadi yenyewe sio mpaka kiwe ni kitu cha kukikamata. Zawadi pia inaweza kuwa ni kitu tu, hata maneno nini, lakini hapa tutazungumza vile vitu ambavyo vimezoeleka. Tutazungumza vitu ambavyo vimezoeleka. Kwa mfano, fawardatun tudau ala alwisada qabla an-nawm laha sihruha alajib. Fawardatun tudau ala alwisada qabla an-nawm laha sihruha alajib. Waridi lile ua ambalo mtu alichukua, yani mume alichukua akaliweka, au mke alichukua akaliweka kwenye mto huko nyumbani, huko watu wanakolala huko, aliweka kwenye mto lile waridi lile likiwekwa kwenye mto kabla ya kulala, mtu akamwacha mwenziwe hayupo nini, aja akutaua limewekwa pale na mwenziwe, awe ni mume awe ni mke. Laha sihruha alajib, hili lina uchawi wake wa kustaajabisha. Sio sihru lharam, sihru lhalal. Kuna sihru lharam na sihru lhalal, lazima hivi vitu vijulikane. Kuna sihru ambayo ni ashirk haramun, haitakiwi mtu uifanye, min almubiqat min alkabair. Kuchukua nguo ya mumeo, ukachukua mswaki wa mumeo, ukenda kwa araf, ukenda kwa kahani, ukenda kwa sahari, akenda akafanya uchawi, akasoma mambo ya ajabu ajabu huko, Bismillahi shurahia da mutaali mutaali fi uluwihi aina alajnadu alqawiya aina almushmahaziya aina karduni wa dardam hakadha. Haya ni mambo ambayo alumuru shirkia, yani ambayo lakini kuna sihru alhalal kalhadaya wa minha wardatun tudau fi alwisada wa ala alwisada qabla an-nawm laha atharun adhimun wa ajibun. Kwa hiyo min wasaili litamiyati lhubi baina zawjaini alhadiya au alhadaya, zawadi. Usidharau zawadi, ni kitu muhimu sana, kinaongeza upendo katika nyumba yako, kinaongeza upendo katika maisha yako ya ndoa. Usidhani mpaka mke ukamnunulie madubasha makubwa, sijui na wewe umpikie pilau, sijui nani, vijidubasha tu, vijizawadi zawadi. Hakuna asielewa zawadi. Na ni kawaida mtu akisafiri basi utamuona mwenzie amwambia, hata awe ni mume kwa mume, hata awe mke kwa mke, lakini sasa awe mume na mkewe, mke na mumewe, amwambia basi mume wangu niletee zawadi. Huwa akamuuliza wataka zawadi gani? Utakayoipenda, kuonyesha kwamba zawadi ina athari kubwa. Na kweli mtu akija nayo ile zawadi, ile zawadi uliyoitaka ile, hii hapa, mtu atachekacheka. Kama ni kumkumbatia mumewe atakumkumbatia, kama ni takbili itapatikana hapo, kwa sababu ya hadia ya zawadi. Kwa hiyo zawadi inatengeneza, ni sihrun, inatengeneza upendo. Hal kadhalika wa bitaqatun saghira mulawana kutiba alaiha kalimatun jamila laha atharuha alfaal. Naam, bitaqa, kadi ile, kadi saghira tena ndogo, mulawana, iliyopigwa pigwa rangi, rangi ya blue, rangi ya black color, rangi nyeusi, sijui nini. Unaona bwana, hiyo kutiba alaiha kalimatun jamila, iliyoandikwa maneno mazuri, ina athari yake, tena athari kubwa kweli kweli, inayomfanya mtu akajisikia raha. Naam. Kwa hiyo vitu kama hivi zote hizi ni hadaya, ni zawadi. Wakadhalika walhadiya, na zawadi, wasilatun mujarraba. Alhadiya wasilatun mujarraba litaalifi alqulubi, walhadiya wasilatun mujarraba litaalifi alqulub wa ziyadati almawadda. Naam, zawadi ni kitu Au ni jambo ambalo tuseme ni kitu, kwa sababu zawadi ni kitu. Zawadi ni kitu ambacho mujaraba, kimefanyiwa tajriba kwamba kitu hiki tualifu alqulub, kinafanyaje? Kinafanya nyoyo zikaungana, zikapendana, na zawadi inaongeza upendo. Wala budda an tadrik ya azizi azawj annahu laysa muhimma an takuna alhadiyatu bahidhata thaman. Inatakiwa uelewe kwamba sio zawadi mpaka iwe kubwa, yenye thamani kubwa, hapana. Ila kinachotakiwa ujue kwamba lianna qimataha laysat fi thamaniha, qima cha hadia laysat fi thamaniha, haipo katika thamani yake. Bali lmuhimu huwa qimatuha almaanawiya walwijdaniya, muhimu ni kwamba thamani yake ni ya kimaana na iko ndani ya roho, fi nafsi zaujatik, katika nafsi ya mkeo. Kwa hiyo lazima ufanye hivyo. Kwa hiyo zawadi ni vitu ambavyo vinaongeza upendo. Kama wataka wewe kufanya nani mambo yawe mazuri hapo nyumbani, upendo umepungua, basi haya mambo ya zawadi. Zawadi. Kuna watu wamewapa zawadi wake zao tokea ni wachumba huko, hawajakuwa wake mpaka leo. Au wasemaje mama Sheghele, huyo babi wana ambaye sasa hivi mwasikiliza mwafuatilie kipindi, ame nani ashakupa zawadi, labda mwisho kabisa wa kukupa wewe zawadi ni upi? Kwa hiyo lazima tuangalie jamani. Au bitaqatun tuabiru amma takinu laha fuaduk min ahasis daqiqa wa mashair murhifa mathalan, au vile vile bitaqa ambayo inaelezea vile vitu ambavyo viko ndani ya roho yako, inaelezea vitu ambavyo viko ndani ya roho yako na hisia zako zile ambazo ziko ndani kabisa. Kwa mfano kuna zawadi nyingine ni kama vile risala, ni kama vile barua, yanakuwepo maneno mazuri sana ambayo mtu ukimwambia inakuwa ni raha, au ukimwandikia basi barua hiyo ataisoma kila siku, kila siku ataisoma. Kwa mfano, sikiliza maneno haya, umemwandikia mkeo ukamwekea chini ya mto, umemwandikia mkeo ukatia kwenye hakibatiha, katika mkoba wake. Maneno yapi? Istami, istami jayida likai tafhama jayida. Kwa mfano maneno haya yanafuata: uhibbuk, uhibbuk wa awaddu an takuni biqurbi, uhibbuk, uhibbuk akthara min hubbi lilhayat wa min hubbi lissamai zarqa allati yushbihu launuha launa ainaik, uqabbilu yadaik, uqabbilu ainaik. Tutamalizia inshallah baada ya kupata mapumziko mafupi, tuyasome haya maneno ambayo ni zawadi kwa mkeo. Tupate mapumziko mafupi.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini,